Hana creativity, hajaileta kitu ingine funny. Waelewa? Sasa anangoja sisi ndio tufungue live ndio atumie sarakati zetu.
Haya.
Yeah?
Atoke.
Jamani, Kama una content toka TikTok.
Kama hana atoke. Atoke. Arudi shule.
Yeah, arudi tu nini? Arudi akalime.
Hakufanya drama.
Yeah, hii ni drama yangu. Unaongea nini juu ya drama yangu?
Anachoma picha.
Yawa. Guys, are going to the police station for those who don't know. Tunaenda polisi. Tap, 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 guys. Hebu share the live. Tap, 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 share the live. You're going to the Central Police Station. Where tunaenda kuleta OB mbili, two OBs. Yeah. Sisi, as we are just collecting my OB. Guys, see my life, oh. Hey, Omera. Nikirudi, I'm going to write a demand letter. Nikisha the demand letter, I wait for 7 days, I do e-filing. I ask for 60,200. And then nivo to, guys, my life is very simple, very straightforward. So long as I have not wronged anyone, hizo content zenyu mfanye tu. Sawa, fanye tu content, but I know I've never wronged anyone hapa. And by the way, kapu, like, yeah, teachers are very creative. DN, very creative. And you know, all day kuna watu wamekuwa wakitafuta content. All day wanashangaa, hey, TikTok iko boring. Sasa ona kidogo kidogo, lady yako kwa motorbike anaenda police station. Nishaleta content. Sasa hizi najua wameshajikunja kwa kona na machai zao na mandazi mahamri. Wanangoja sasa drama ifold. I unfold ama ifold. Wako hapa anasema, "Lady J, it's been very boring today on TikTok."
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Room yako ya shelter unashangaa kuna kwa kuma, unashangaa leo nitaambia watu wa TikTok nini? Jamani, sina content. Na mimi saa hizo I just sit on the bike. That is content. Oh my God. Haya, rider ndio huyo. Rider karibu atuangushe.
Mambo yako ndio
Rider, angalia mbele.
Umemtusi.
Hey, I'm telling you, sitamtusi tena.
Umemtusi.
Huyo mama atawanga namhurumia kwa sababu anakanyagwa hii TikTok kama umbwa.
Alikuwa na nini? Alikuwa anasema nini?
Si ana nini? Yeye unajua hii ni TikTok. Sasa unaleta sarakasi, si ndio? Mimi ni mwana sarakasi. Unaona sasa kama hii ni sarakasi, hii yenye inaleta sasa hivi. Yeah, hii ni sarakasi. Mama mwenyewe ana creativity, hajaileta kitu ingine funny. Waelewa? Sasa anangoja sisi ndio tufungue live ndio atumie sarakasi zetu.
Haya.
Yeah?
Atoke.
Jamani, Kama una content toka TikTok.
Kama hana atoke. Atoke. Arudi shule.
Yeah, arudi tu nini? Arudi akalime.
Hakufanya drama.
Yeah, hii ni drama yangu. Unaongea nini juu ya drama yangu?
Anachoma picha.
Yawa. Guys, are going to the police station for those who don't know. Tunaenda polisi. Tap, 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 guys. Hebu share the live. Tap, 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 share the live. You're going to the Central Police Station. Where tunaenda kuleta OB mbili, two OBs. Yeah. Sisi, as we are just collecting my OB. Guys, see my life, oh. Hey, Omera. Nikirudi, I'm going to write a demand letter. Nikisha the demand letter, I wait for 7 days, I do e-filing. I ask for 60,200. And then nivo tu, guys, my life is very simple, very straightforward. So long as I have not wronged anyone, hizo content zenyu mfanye tu. Sawa, fanyeni tu content, but I know I've never wronged anyone hapa. And by the way, kapu, like, yeah, teachers are very creative. DN, Very creative. And you know all day kuna watu wamekuwa wakitafuta content all day wanashangaa. Hey, TikTok iko boring. Sasa ona kidogo kidogo Lady yako kwa motorbike anaenda police station. Nishaleta content. Sasa hizi najua wameshajikunja kwa kona na machai zao na mandazi mahamri. Wanangoja sasa drama ifold. I unfold ama ifold. Wako anasema Lady J, it's been very boring today on TikTok. Huh? Analyzers hawatapumua. Dozo. Analyzers hawatapumua hii TikTok. Ni kazi hata kazi hata kazi. Makudit be. Makudit be. Huh? Yummy, my love. Mwah. Yummy, nice to see you. Hey bwana. Hapo sasa Amazon. Ha? Waambie tena wa record kila simu kitu. Ah, simu inaenda wapi? As in Kisumu we are not like that bwana. This is a decent city. Ala, hapa Kisumu hakuna mtu anakunyang'anya simu for what? We are Luos bwana. Ala.
Kisumu dala.
Kisumu dala. iPhone and above, guys. iPhone and above. Thank you. Hatukaribu kufika. Yes, pesa tas.
Jaluo pesa tas.
How much is money? How much is money? Hapo sasa. Atwende. So I'm gonna take the OB. Once I get the OB, I come back, I write the demand letter. In the demand letter, I'm going to include the OB number. I'm also taking an OB against someone called Jashley. Niko na jina yake kamili, so naenda pia kuchukua OB against. I'm coming back with two OBs. Okay? If I had the name of that rogue police officer mwenye alipanda kwa platform yangu akani threaten, sina jina yake, I could have taken an OB against him, but I can actually contact IPOA. Nita contact IPOA about that policeman mwenye alipanda hapa. Mnamkumbuka jina yake ni nani? Yeah, Katanduel, Katanduel, you can't write anything on my comment section today. Yeah, just don't piss my moderators off because watakuchapa block ya mkundu. Sawa? Just don't piss them off. I'm still the queen of Kenyan TikTok, baby girl. So enda too slow. Thank you very much. I'm very protected on this app. Thank you. Aya, twende nalo. Aya, tushafika station. We're here guys. We're here now. Wacha kazi iendelee. Kazi ianze sasa official. Aya, thank you. We are here now. Kisumu Police Station. Wacha ni flip for the doubting Thomases. Kwani ni kesho. This is my second home kwa sababu ya idiots on TikTok. Pole, pole, pole. If you guys could get rid of the idiots on TikTok, then I'd not have to come to the station all the time. Let I wanna send you 15,000. Enda utumie kapunye yako homeless huko Pennsylvania. Mi niko na watu wangu. Thank you. I don't take money from strangers. Thank you very much. Aya. Acha tulipe nini pesa ya bike guys. Let's pay for the bike. Aya. Utaweka namba yako hapa ili hao watu kwa sababu wamekupenda, wamekuangalia, wamesema sura inavutia.
Yani sura ya nani yangu?
Eh, so walikuwa wanakuangalia hapo saa zile. Ha? Watasema oh, be nine.
Ebu, ebu.
Ebu. Aya.
Saidi Musa.
Hapo sasa mwanaume handsome, ha? Very cute. Yes. Very cute. Umeona hapo? Andika namba yako hapo.
Unanibamba.
Eh, si ni ukweli? Umeona? Ha? Utapata tu application nikisema namba yako kwa TikTok, si tutapata hata watu 10. Wanawake 10 wote wana
Hebu sioni hii namba yako vizuri mama.
Uone vizuri.
Kaneno. 07 40 33 35 62.
Okay.
Yeah.
Aya, sasa unajua wamesikia namba yako, sasa shida yako. Sasa wewe ndio utajua nani utachagua na nani utamwacha.
Unataka kuniuza? Janeko hii.
Said.
Yes, Said.
Oh, jina lako ni Said. Kwani wewe ni Mnubi?
Mimi ni Mluya.
Mluya tu. Ala. Kwa nini uko na jina Said kama Mnubi?
Ah, mimi ni Muislamu.
Wewe ni Muislamu? Oh, okay, Mluya Muislamu. Okay, sawa. Aya, asante sana. Aya, erokamano. Aya. Aya, guys, we are going into the station now. And unajua this policemen all know me, wote wananijua Mungu wangu. Jesus. Let me just compose myself before I go in because they'll just know that it's another drama. Oh gosh, my life is so hard, guys. Jesus. Oh gosh. My life is so hard, Jesus. Guys, mniachange tu hapa TikTok haki. Sasa mnafanya every day niko police station. Daily. Mnaweza nikoma tu. Like mnani accuse me tu zenye hata aya. Nitaficha. Najua venye nitaifanya. Flip camera. Afu niweke chini hivi. Tuendelee. Hello. Nimekuja kuandikisha OB, kuripoti kesi. Yeah.
Unajua kusema umekujia OB kama unataka kubeba kitabu yetu upeleke wapi?
Hapana, nimekuja kuripoti kesi ile OB. Kesi ya fraud. Ya fraud.
Sasa nimefanya nini?
Ya kuna mwanamke alinipa kazi nimfanyie, niende nifanye kazi ingine Mombasa. Akasema atanirudishia hiyo pesa yote yenye nitatumia, alafu hakunirudishia hiyo job.
Kazi yake.
Kazi ya kurescue mtoto wake.
Rescue nini?
Mtoto wake mwenye, yani kuna mubaba bwanake wa kitambo alikuwanga amechukua mtoto wake bila permission yake, mtoto mwenye hawakuzaa pamoja, waelewa? Sasa akaenda nayo huko Mombasa.
Mtoto mwenye wako zaa pamoja, hawakuzaa pamoja.
Yes, hakuzaa huyo mtoto pamoja. Sasa huyo alikuwa kama baba wa kambo. Huyu mama yuko hapa Kenya, yuko hapa Kenya, waelewa? Sasa aliacha watoto wake wakiwa kwa nyumba na mfanyikazi.
Mombasa.
Hapana, sijui walikuwa wapi. Sasa bwanake wa kitambo mwenye amezaa na yeye watoto wawili alikuja Mwafrika tu, Mkikuyu, alikuja akaokota watoto wote including huyo mmoja mwenye hakuzaa na yeye.
Mzungu. Wapi sasa?
Alichukua penye nafikiri huko kwao nini Embu, akaenda sijui wapi exactly huyo wao watoto walichukuliwa, lakini walipelekwa Mombasa. Sasa mimi nilitumwa Mombasa niende ni rescue mtoto, alafu sasa alipromise kwamba yeye ako Qatar, ako nini Gulf.
Alikutuma yeye akiwa wapi?
Yeah, sasa aliniambia kwamba niende nimtolee huyo mtoto wake, so atanilipa pesa zote zenye nitakuwa nimetumia. Sasa nimetumia pesa imepita nusu.
Ulipata mtoto?
Mtoto nilimpata, lakini babake alikatalia mtoto. Polisi wakajaribu kutusaidia, tukatumwa huko Children's Office.
Wapi Mombasa wapi?
Mombasa, Mombasa Likoni. Yeah.
Ulienda Likoni police station.
Tunaenda inaitwa Inuka Police Station, yes.
Inuka.
Kule Likoni. Yeah.
Tumia lugha nzuri.
Yeah. So kule Inuka maofisa walitusaidia, wakani connect mpaka na nini, Children's Office huko remand ya watoto, jela ya watoto huko Children's Office wakanishughulikia vizuri, wakanipatia sasa barua, nikaenda nayo organization nyingine inaitwa Clear Kenya, tukamsaidia huyo mama mpaka kaeka kesi ikaekwa kotini. Sasa kesi saizi iko kotini. Sasa kazi yenye alinituma nimfanyie nilifanya yote. Sasa shida ni hakunirudishia pesa zangu, amekataa kurudisha pesa zangu zenye nimetumia. Sasa ndio sababu nimekuja hapa leo niandike kesi, alafu sasa nifanye
Sasa tu ukiandika kesi mtu akukataa.
Yes, bado tunaweza mserve hata na nini, bado tutamserve hata na internet.
Itakuwa aje? Lakini sasa si unajua ni fraud.
Hiyo si fraud, ina fall under.
Hiyo ni maelewano tu mmeelewana.
Si amenidanganya.
Naona hiyo.
Mimi naona ni kama ni fraud.
Naona hiyo.
Eh.
Unafaa ufile civil.
Civil case pale wewe small Pale.
Yeah.
Small claims court.
Aha. Na
Hiyo ni kitu mlielewana, mkaa chini mkaelewana, lakini sasa yeye amekataa kufanya vile mlielewa.
kunipatia hiyo Tulielewana.
Sasa hiyo unaenda small claims pale, unasema una huyu mtu unamdai pesa.
Aha. Alafu atanisaidia kule.
Uulize unamdai pesa
Na huo uko na document zile pesa.
Okay. Niko nazo zote, zote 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 niko nazo.
Evidence ya kila kitu lazima.
Compile it together.
Aha.
Ndio usipee watu kazi ngumu ya kuchanganya tena pesa kwa mfano.
Tafuta tu documents zako zote, compile pamoja, enda nazo pale.
Yeah. Yeah. Aha.
Sema mtu anakudai pesa, tulielewana hivi, niende nifanye kazi fulani, nimefanya, nimemaliza.
Yeah. Aha.
Nitakulipa.
Aha. Alafu atanipatia hiyo pesa back. Sasa shida yenye niko nayo pia ni ya kwamba ananiharibia jina sana kwa social media.
Hivyo.
Sasa hiyo naweza fanya aje?
Hiyo
Anakuharibia jina aje?
Yeah.
kama anakuambia kwa social media, you bring that ile post ambayo unasema ni ya
Aha.
Iko wapi?
Naweza toa, naweza tafuta nitoe. Yeah. Ngoja kidogo.
then hiyo sasa itachunguzwa kwa
Yeah. Ngoja kidogo. Defamation, yes, inaitwa defamation.
Defamation, kama defamation ndio itakupatia.
Yeah. Yeah, wacha nitafute haraka haraka nikupatie. Aya. Yeah, nitawaonyesha video. Alafu nilete, niende ni print nilete.
Print out. Leta kwanza tuone.
Oh, okay. All right, sawa. But mainly their video, ni ma video. Officer, ni ma video.
Leta tuone. Leta hiyo video tuone.
Okay, sawa.
Leta video tuone.
Sawa, sawa, sawa.
Yes.
Okay, sorry, sorry, sorry guys. Wacha tulete hizi videos. Zenye penye naitwa mwizi. Okay, wacha nitafute hapa nje. Wacha nitafute hizo videos guys. Oh my God. Guys, and sisi ndio Lady J. Absolutely Kajibo. Nimeona wengine hapo wanajigarazgaza na comments za kijinga. Comment guys. Moderators wangu wakikasirika mtachapa blocks ya mkundu. Comment tu, hakuna shida. Mlikuwa mnadhani mnaweza nichezea hii TikTok ati nimeiba. Nimeiba nini? Maumbwa nyinyi. Nadhani mimi naweza, I'm that cheap, naweza iba 100K. Mmeniona aje? Matakataka hizi. You think I'm also as cheap as you lot? Ngoja acha nimtafute huyo mama akiwa ananiharibia jina. Kuna nini video ingine niliona akiwa kwa Kapunye. I think it was kwa Kapunye or that is where now she was very blatant about how nimemuibia. Wacha nitafute hiyo video. I don't know where. Hata ningeorganize hizi kabla nitoke kwa nyumba. Ngoja. Guys, where can I kindly nipe namba ya afande? Afande mgani? Cynthia. Mgani? Unaweza jua unapenda post sana. Post ni nini? Post ni nini? Huyo moja mgani Cynthia?
Donge manyisi niya, an oko koni
Hiyo ni kazi ya Kapunye. Wacheni tu atatafuta namba zao atawapigia. Hiyo ni kazi nimepatia Kapunye mwenye ana content. Anangoja tukishaleta content ndio anaenda nalo. Kapunye, pigia polisi go. Aya, sasa nitafute huyu mama. Mwanamke hana content. Kazi yake ni kudandia content ya wenyewe. My dear, we are digital storytellers. This is me telling a digital story. If you don't know. Aya, Udaku Trends haina. TikTok wiki hii haina. Sijui naweza tafuta blog gani, acha nitafute huko. Acha nitafute huko. We are digital storytellers, guys. Sisi ni ma storyteller wenye wanatumia video. Sawa. So you just follow the story pole pole. Haki mama tena sipati video zake. Kwani video zake ziko wapi? Na venye huyu mwanamke aliongea, kwani hamkumrecord? Guys, hamkurekodi huyu mwanamke? Achipri.
Achipri pia anacheka. Oh, Shooting Star, Shooting Star ako obsessed na mimi. I'm telling you. Shooting Star akikutana na mimi anaweza nipiga bunduki. I'm telling you. Hakuanga hivyo kitambo. Kitambo alikuanga tu sawa. Ako obsessed huyo. Wacha nitafute. Aha. Kuibia mama wa girl. Oh, ndio huyo kwa Mwakio, ndio huyo.
Tuko hapa sasa. Hapa eh? Unaona ume screenshot hiyo? Ni ngapi? 20,000. Hii ni ngapi? 15,000. Bro, kama upo. Hiyo ume screenshot? Hii ni ngapi?
Guys, I'm trying to get the recording. I'm trying to get.
Yaani kawaida yangu full of evidence here ni kwamba ninaota hizi zote ni ma screenshot.
Tuweke hizo audio tusikie, ndio sasa warekodiwe vizuri, wasikike masauti yao. Hii ni ku create awareness.
Sasa
Weka, usiogope.
nataka kukutumia.
And of course video zangu ndio zitakuwa kwa bloggers because I mean bloggers wana blog nani? Celebs. Thank you very much. Leah. Ngoja.
Because alishakuwa na maafisa wengine.
Enda live recording yangu. Hapana, sitapata hiyo.
Bado naongoja ofisa amesema ya kwamba because alishakuja na maafisa wengine, ngoja tu maafisa wakuje sasa.
Hakuna hata kitu guys.
Bado
Nataka recording. Mtu akiweza nitumia recording yenye anasema Lady J alimuibia do. Hiyo ndio nataka. Akisema kwamba huyu Lady Jacqueline aliniibia pesa. Ah, hiyo ndio hiyo. Ndio hiyo nimepata. Okay.
Kupinga sana. Kumbe ndio hii pesa alitumanishiwa asikuje.
Huyo.
Na mimi sasa vile tulikuwa tunaongea na mzee wake, hakuna venye angekuja. So alipofika kule wakashikana na huo sistangu first born, si ndio sasa ikabidi wacheze kama wao, walikosana wao kwa wao kule sababu ya hii pesa. Anasema Lady Jacqueline sijui walikula Lady Jacqueline mlikula mandazi huko na soda mkupatia dadangu. Juu hiyo ndio ni kitu ilimuuma sana. Aliniambia hao watu ulituma huko wanakukula pesa, walikuwa wanakula nini, wanakunywa soda huko, hata wawezi kupatia mpaka watoto
Na imagine haya, hii ni defamation. Guys, mimi nilijilisha. Hakuna mtu alinilisha Mombasa.
wako. Ni pesa zako tu ndio wanachezea
Now is when I'm trying to claim. Ngoja, that is defamation, that is one. Peleka hiyo. Nitapeleka. Ngoja, acha niendelee kusikiza.
huko. Wewe, hao watu hakuna kitu wanakuchezea, hakuna kesi wako nayo. Walikuwa nakula mandazi tu, watoto wakiwaangalia hivi, wanaenda huko wanakunywa masoda, hata hawawezi kuniambia karibu. Lady Jacqueline hiyo kitu ilimuuma Agatha sana, na alisema hataki stori zako, kwa hivyo hata hiyo ID ulikuwa unamuitisha. Ndio najua hakuna ID, ilikuwa ni mboka. Juu hata nilipompigia simu nilipiga asata ni phone mingi sana, akawa achukui, ilibidi nitumie simu yenye hajui ama namba yenye hajui.
Hii ni story mob. Hii haitanisaidia.
Sasa mwenyewe alisema tumeibia Wakenya.
Mercy, it is good because ni wizi.
Oh, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo. Ndio huyo.
Swale anaingililia wapi? The only thing ni kukula pilau njeri walikuwa wanakula na hizo soda zao na maandazi. That is the only thing they were doing. So Swale aliingililia wapi hili swala la kwenda kutafuta huyu mtoto? Swale aliingilia na wewe Nancy unalipaje Swale?
Johnny, nice to see you dear. Nice to see you.
Mlipa yeye,
Johnny, nicheze na live goal yawa.
alimlipa yeye mwenyewe, yeye ndiye alisema yeye ndiye alimlipa, anasema mimi ndio niko na deni yako.
Johnny best yangu. Nicheze kumekauka Johnny.
Hakulipa.
Johnny kumekauka TikTok.
Alisema alimlipa yeye
Alafu acha nikwambie siku ile nilikuwa kwa ile live na wewe, alafu nikadropiwa, alafu watu wakakula ma lions na ma universe. Johnny, I cried in the toilet. I'm just gonna tell you. Hey, Johnny Blaze kama Johnny. Hey, hawa guys. Guys, I cried in the toilet. I gave up my box for bosi. Nilipatia bosi box yangu. Si nililia kwa choo.
Hizi deni zote nimewekewa hapa.
Sasa nitupe nini?
Amemlipa ngo. Ni hiyo alikuwa na amedanganya amemlipa ili ukipeana ndo apewe.
Hiyo anasema niko na deni yake ya 40K, ndio hapo unasikia anabweka bweka, ni lazima nimlipe.
Eze.
Ndio hiyo unasikia akisema niko na deni la 40K.
Waende akaswale akatoe matiti na hizo 7,000. Umbwa. Waizi. Umbwa. Leta audio zenye ambazo tumesikia DCIO aliongea.
Sasa Dr. Valentine,
DCIO unahusika na hii kesi ya huyu msichana mahali.
Huyu mwanamke, ngoja kidogo, wacha ni forward.
Kesi ya huyu
Kwa Mwakio na unaona hapati, ingia utengeneze video kwa akaunti yako ya TikTok, utengeneze video na upost.
Unitag exactly.
Hiyo inakuanga rahisi. Yeah, unapost hapo unataja hiyo jina so
Unaona message yake ndio yeye aliniambia. Mwachai aliniambia hi sister.
yeah,
Guys, nani ako na legit video
Mbali na
hiyo ungeona.
shida, I need your please send WhatsApp number.
yenye anasema ya kwamba nilimcon 200,000 kwa mali safi?
We can talk back. Mwachai uko Kenya message.
Nafikiri ziko kwa ile video. Hebu acha niangalie akiwa kwa mali safi. Hapo ndiye amesema ya kwamba nimemcon 200,000. Yeah, that is the one I want. Na hiyo defamation case lazima atanilipa.
Cheza na mimi usicheze na kazi yangu, naiheshimu sana, maana hii ndo kila kitu kwangu, inanituzia familia na kizi mahitaji.
Piga hapo one time wait.
Na she was so bitter, bitter, alikasirika sana akisema ya kwamba nisiwahi kumbeba ujinga hivyo tena, ati we mimi niliwafund huko, ni pesa zangu mnakula.
Ngoja.
So yani ilikuwa I don't know. So mimi akaniambia niende nichukue hizo okay, kulikuwa nini? Nilimwambia nataka kuona hiyo birth certificate ya mtoto wangu juu yeye ndiye alikuwa na hizo, yeye ndiye anakaa na vitu zangu. Kuna mama alikuwa na vitu zangu, sister yake tuko na yeye hapa
Aki ako na story mingi, hata aelewekangi huyu mama. Hata aeleweki, Mungu wangu.
Pombe ya Kenya si mchezo.
Yeye wanga na story mob. Guys, blogger gani tena iko nayo? Blogger gani tena? Hii achana nayo. Yeah, Dorcas hiyo ni useless. Yeah. Exact videos za 100K. Nataka yenye anasema yani nilimwibia close to 100,000. Hiyo ya mali safi. Which bloggers? Let me check. Let me go back to Daku. Maybe ziko huko chini. Alafu sasa tunasema kesi ya yule mama anajiita Jashley. Ya ziko huko chini. Ya ziko chini. Mama Njeri, Lady J versus Mama Njeri. Ndio hizi nimezipata. Haya.
kimbia ati sijui ninawacharaza ama nawaharibia majina. Hakuna jina mliharibu kitambo, na kama mtu lake limeharibika asikuje kusema na mimi hapa. So mimi Lady Jacqueline alininyamazia hiyo asubuhi yote ya kwenda polisi. Lady Jacqueline hakuna simu anachukua, alafu mudi mimi nikueleza hiyo imefika mpaka saa 7. Lady Jacqueline ndio huyo, sijui ako kwa soiree, sijui ama anaitwa nani kule live TikTok. Lady Jacqueline mimi namjaribu kumtafuta huko, sijui simu yake alikuwa amepelekaje juu ilikuwa inaenda tiki moja.
Hi small.
Tiki moja inaenda inakwambiaje, yani ya kwamba huu mtu hayuko online kabisa. Niko na mpaka screenshot eh. Mimi yani evidence yenye niko nayo hapa alafu mudi nakwambia hiyo hata si ni mambo na kuharibu jina tu, ni kuharibu mpaka sura basi. Evidence yenye niko nayo hapa kama hiyo ndio mnataka. Juu mimi naongea kitu na evidence. Siwezi kusema ati kona kona.
Kan sasa una copy paste ya nini kan?
Mbona sikusema Rafu Muri nilimtumia? Mbona sikuenda kusema sijui huu nikatumia?
Dozo mwambie wanapenda hizo.
Nasema kitu yenye imeandikwa na iko na evidence zake. Sasa Lady Jacqueline alienda pale akanyamaza. So tuliachana, kesho anarauka kule polisi.
Bunduki.
So unakumbuka hata mambo ya pesa alikuwa pia ameruka, hakuna pesa nilimtuma njia.
Aki mama wanga na story mingi.
Ndio pale alikuja niko na simu mingi, hata ya Waiguru pia iko kwa hiyo message iko mpaka kwa Waiguru.
Jesus.
Kwa hivyo mimi sitembei na screenshot. Kwa hivyo hata hiyo iko kwa Waiguru, anaweza kufuta kwangu, lakini kwa Waiguru hawezi kufuta. So mimi hapa dakika hii wadau, niko na deni ya Lady Jacqueline ya 40K.
Nani alimaliza Lexi hapa alidanganya. Toka hapa.
Polepole saizi tusikize pande zote mbili, tusikie mtu kitu na tukiamini mama, na pia vile vile tusikize yake yote, tutamsikiza because I was there na nakumbuka nilikuwa nimeleta shida kubwa sana.
Mhm. Atirudi nyumbani. Aisha, hata useme rudi nyumbani mara 100, sirudi ng'o.
So mama, tumefika hapa mami, nawacha kuita mami, sawa, kwa sababu sijui jina yako nimesahau, labda unaitwa Nancy something.
Na hata we utatoka hii live, utakaa hapa mpaka nimalize. Sababu wewe chia ni mbea, unatafuta tu chai za kwako hatujui, zetu ndio unataka.
Mama, mimi ni mama, hujakosea.
Haya, okay, nakuita mami kwa sababu heshima, si ati kwamba unaweza nizaa, but nakuita hivyo kwa sababu heshima. So mami, ukapatia Lady Jacqueline kazi, na kesho yake baada ile koti tulishangaa sisi wote tulipigwa na butwaa kwamba mlienda chini ya maji na Lady Jacqueline
Ngoja.
But inaonekana it's like alipiga juu simu.
akikuuliza kwamba kama Raf Mule amekupitia inbox, yeah,
Yeah, ananiambia kuna mtu anaona hapo behind hii juu hii TikTok ako na watu wengi sana. Nikamwambia sio, niko na simu mingi hata ya
akakwambia Raf Mule.
Jamani, this woman, she's even gay.
Waigo. Juu mnasema hapa ni jina hang'oa. Ni jina gani hapo linaharibiwa? Mali safi tu, hata kama mimi niko mjinga, mniambie ni polisi gani anaweza kuauthorize DNA ikafanywe? Si DNA ni koti ina authorize hiyo kitu. Bas, sasa nyinyi mkiniambia jina makachia. Sasa hapa ndio tulipo.
Mpaka anasema makachia.
Mimi hivyo ndio nilikuwa nataka kukuja kusema ya kwamba watu waache kufanya mboka na wakati mtu mtoto wake ako in danger, kwa sababu Lady Jacqueline ule
Watu waache kufanya mboka na saa hizo hata sumni yenye nimepata hakuna. Instead nimetumia pesa zangu. Akiwe mwanamke, gai gai gai.
hawa watoto walikuwa wameitisha msaada, na we instead uende usimame pale kama mama, wewe ulienda ukaongozwa na tamaa.
Hey, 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 hey.
Right, Lady Jacqueline, kwanza ungekuwa kenye kilikupeleka pale. Can you imagine how dare you, Lady Jacqueline? Kwenda bado kwa ule mwanaume alikuwa amekuinulia ile nyundo, mwanaume alikurarulia nguo, bado unaenda tu unachukua 30K. How cheap are you? Na mnaniambia ni jina anaharibiwa. Are you for real we mwanamke?
Mhm.
Lady Jacqueline, what is that pay for you? If I managed to kutoa 100K, Lady Jacqueline, why betray my daughter? Mtoto wangu akapitia shida saa hii, Lady Jacqueline.
Aya, nimepata 100K. I was just looking for that part.
Managed to kutoa 100K, Lady Jacqueline, na we instead uende usimame pale kama mama.
Aya, wacha ni rewind kidogo. Okay, guys, let's go. Nimepata hiyo part ya 100K, but I'm gonna look for a good video to submit to the police. The system have already left. Hapa wako, lakini nitatumia huyu mwanamke.
Ako
Busy. Ofisa yuko busy. Officer, the videos are many, but video zenyewe ziko mingi, lakini ukiweka sikiza kidogo, uniandikie.
Ngoja
Oh, uko busy kidogo?
tuingie.
Okay, sawa, asante. Asante sana.
Au si watu wa nani wa John Lewis? Hiyo ametoka.
Yeah, sasa
Tuone vile tunatengeneza hii kesi.
Okay. So the lady nilimsaidia hivyo venye nimekuelezea, alafu in the process ni kama mtu alienda kamcon pesa 100,000 akiwa anamdanganya kwamba hata yeye atamsaidia, waelewa? Sasa
Akamsaidia
kurescue mtoto wake. Sasa huyo mwanamke mwenye alimcon hiyo do alikuja kwa TikTok akaongea na mimi kwa simu akasema ni mimi nilicon huyu mama hiyo do, nilichukua hiyo pesa kwake, haikuwa koni, ilikuwa pesa yenye nilikuwa nimsaidie nayo na hiyo story ya mtoto. Sasa yeye akaenda social media akasema ni mimi nimemwibia hiyo 101K, waelewa? So that is where the issue is. Na ameniambia jina everywhere on TikTok.
So nani anakuambia jina?
Huyo mama mwenye alinituma nimchukulie mtoto, jina yake ni Nancy.
Sasa unasema yeye anaambiwa na mwingine.
Ona, hapana, hajaambiwa na mwingine. Yeye ameenda kwa social media amesema ni mimi alinitumia hiyo 101,000.
Na sasa huyu mtu ako Qatar, hata ukiandika saa hii utasaidika aje?
Yeah. Yeah. Nitaenda tu kotini.
Oh, utaenda kotini.
Yeah, atatuma tu lawyers wake. Tutafanya tu kesi na yeye kotini. Mpaka koti.
Tuandike defamation.
Yes, defamation, please.
Sasa
Na naweza toa majina zake kama so hiyo ndio kitambulisho yake.
Hebu leta nione kwanza hizo video.
Video ndio hiyo. So hii sasa ona. Yeah, hiyo pia ni uongo kwamba nilichukua 30K kwa hiyo ni moja.
So hii
Mimi ndiye anani address kwa social media. Yaani aliendelea kusema uongo mingi, bara dadake amenipatia 19,000 uongo. Nimechukua 50,000 kwa bwanake uongo. Nimemwibia 101K uongo. Zote ni uongo. Na imagine anasema tu kwa social media bila uoga.
Wewe ni Jacqueline.
Na mimi ndio Jacqueline. Imagine. Hiyo yote ni uongo. Imagine. Yeah.
Kuna ingine?
Ziko mingi sana, ni venye tu naenda kuzicompile polepole vizuri. Yeah, 200,000 ya kwamba nilimlaghai 200,000. Yeah. Ziko mingi, ametuongea kila place kwa social media. Video ziko mingi mingi sana.
Huyu ni Jane nani?
Ni mimi.
Jacqueline.
Lady Jacqueline.
Oh.
Okay, sawa. Nimetoa. Yeah, okay, sawa. Naenda kuripoti kwa OCS. Okay, pole sana.
Same time, but at the same time, at the same time, okay, hold on, but
Apewe Blackberry Black, hata before apewe hiyo do, hata before apewe hiyo do, tulishakubaliana na mama mtoto the amount yenye tulikuwa tunampatia Peace Nyambura. Sawa.
Okay, now my question is, now my question, having mentioned that it was a gift, having mentioned it was a gift, okay.
Yes.
Now my question is, you are saying that you are giving this for her to push for the kids' case, or as in to for her to escalate it to, no, for her to escalate it to the kids department, right?
No, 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 for her. No, no, no. Uh-huh.
Okay. Now, As we know, government office, especially when it comes to a police institution, okay, within a police station, okay, those are supposed to be free of charge services, right?
Yes, absolutely. I did not pay for any services.
So don't you think this qualifies to be a bribe?
I don't think so, to be honest, because for instance, yesterday I was driving, I was coming with a lorry from Kisumu to Nairobi, and an officer told me, "Madam," I was with my driver, the lorry driver, and myself in the lorry. He said, "Ninunulie coffee." You understand? You cannot put that as a bribe. Someone else, that's a human being. Kama wewe, amekuomba coffee. Why are you not complying? Waelewa?
Okay, Madam Lejai, I think at this point, especially when it comes to those amounts, Yeah,
So it's a gift. It's a gift. Thank you.
Barry, on the same, on the same note, Barry, on the same note,
I think on that one, you just need to.
Unipe mic hata mimi we
Nitakupatia Tata Esi. On the same note, I think you are leading her somewhere which is not allowed in this court. This is a pure bribe because gift, number one, you give somebody because you want to appreciate that person. When you bribe someone is when you want some things to be done quicker or faster. This is a pure bribe. Let us not sugarcoat. Thank you. Tata Esi, chukua microphone.
Haya, mimi hapa nimeshida nikitaka kuuliza hivi. Haya, so Lady J ako na OB moja but ako na two cases, very different case. Kwa sababu kesi ya kwanza ilikuwa kesi ya watoto. Akaenda akapigwa, wakaenda waka nini? Nani huyu ako na echo?
Judge.
Judge
Endelea kuongea.
Sinaga, we hii simu natumia hata Uhuru hana. Thank you.
Nyamaza, iko na nini? Iko na echo. So Lady J, wakati ulienda sasa ukapigwa, ukaenda ukaripoti, ukapewa hiyo, sasa hiyo ni faili moja ya OB yako.
Yeah, lakini officers waliamua wanaiweka hiyo OB na ya watoto pia.
Haya, ngoja kidogo.
Esi, akiulizeni officers why they decided that. Mnaniuliza the wrong person.
Kwa sababu pia wewe you made a mistake and you have to be corrected.
Ngoja, ngoja. Haya, ongea, ongea basi.
You made a mistake and you have to be corrected. Haya.
But I've already informed you that indeed it was the decision of the officers.
No. Kwa sababu Hizi ni kesi mbili, ndio maana nataka kukuuliza, ndio wewe utauliza huyo officer mbona afanye hivyo.
What mistake did I make?
Kwa sababu
Sitawahi uliza mimi AC, sitawahi uliza huyo ofisa. Ni huyo ofisa Onyango, huyo ofisa Onyango ndiye atamuuliza, waelewa?
Sikiza, sikiza, ubaya wenu
Mimi nitaitwa mbele, mimi nita answer two questions in the presence of my lawyers.
Ni sawa, Niwache
Yeah.
Mimi kwanza mimi nani alafu ata withdraw kusema sijasoma. Naweza kuwa sijasoma but huwa mimi niko na uwerevu wangu wa kando, kwa sababu mimi siwezi enda kwa wenyewe kama mara ya kwanza sijaripoti. Kitu yenye nataka kukuuliza na unani confuse. Kitu ya kwanza nataka kukuuliza unani confuse. Hata waende mbele kwa koti ya watoto wataenda na nini? Kwa sababu hata wakati mlienda kwa ofisi ya watoto mliripoti na nini ya kuwa tume, kwa sababu before uende huko kwa children office you have to have that OB. Kwa sasa we ukisema ati wakienda kwa hao ofisa wa watoto watawashika aje kama huna OB ya watoto? Kwa hivyo hakuna kesi ilistakiwa ya watoto.
Kunayo tata, kunayo. If you go to the sikiza AC.
Haya, sikiza. So, watachukua hii failo yako yenye imeandikwa assault kuenda kunayo ofisi ya watoto.
Kidogo, kidogo, Tata Order, Tata AC.
Hivyo
Wacha kujibia hii swali haraka haraka, Jacqueline. First of all, the reason why nasema na najua kabisa, najua ulisoma na dada yangu fulani waliacha class 2, ni kwamba whenever you report na kuna polisi kidogo kidogo tu, kidogo kidogo tata, kidogo tata.
Munaweza kuwa mumesoma lakini hamtumii akili yako. Kudiscriminate. Hapana, ati kama mtu amesoma ama hajasoma, unatumia akili yako. Ni kweli ni kama ni class 2 ama ni 7 ama ni 4.
Okay, sawa.
Whatever you do with your life is none of my business because your education is
It's okay.
Judge.
helping me nowhere.
Order, order. Nataka kumueducate kitu. So kidogo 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 kidogo, officer,
Hapana, hata kama ni kueducate,
We are losing it, we are losing it.
Unaweza kuwa hujasoma lakini unajua huwezi kwenda
Tata SC, nataka kujibu swali.
Hata usilazimishe Lady Jacqueline ako wrong.
Kitu ya kwanza
Listen to Judge Raf Muli hata wewe.
Nisikize, nisikize.
Ala.
Mr.
Tata SC, Tata SC, ngoja kidogo Onyango, kidogo tu.
Raf.
Kidogo tu Onyango.
Just one minute.
Lady Jacqueline ako wrong.
Just, Onyango mara moja. Onyango, order. Order.
I am not here for your cases. Eh? I am just here to ask you as the judge. Where is this lady?
Anakuja, anakuja. Si ameenda kufaili ile kitu. Itachukua 6 hours, tutatulia hapo tu, utajua ni koti. Haya, Tata SC, Tata SC, ile kitu iko hapa ni kwamba Na officer ata confirm hapo juu. I've been a police officer before, guys. So ukienda polisi, Ukienda utajua hapa ni kotini wewe.
Umesema atajua ni koti. Na judge ni mmoja.
Na judge ni mjamo. So Tata Esi, ukienda kuripoti kidogo tu, kidogo tu, officer.
Sikiliza. Wewe, Raf.
Officer, dakika moja.
Ah, hebu nisikilize kwanza.
Unaripoti aje kesi na one OB?
Just listen, Because you people are taking this as a joke, eh?
Yes.
Siko hapa kumalizana na jokes. Sawa sawa.
Yes.
So I am just here to confirm with Madam Lady Jacqueline, who is the complainant. According to me, she is the one who handled the case. Your ID number is 21 24 38 74. Just to confirm again.
No. I wasn't the complainant. No. I wasn't complainant.
You are the one who went to Mombasa. You are the one who went to Mombasa for this child case, sindio? That's the only thing I want to confirm before I go.
Yeah, but the child case, Officer Edwin, the child case was addressed at the children's office. Are you with me? And we brought in the sister of Nancy. She was the family member in charge of the case. I only came in kama mfanyikazi, mtu mwenye
Were you the one who reported?
No, listen, listen.
You are the one who reported the case, ndio?
The child case Was not handled at the station. Ilikuwa handled at the children's office. Even though the OB walisema wata-attach kule, lakini walitu transfer to children's office. Hii kesi ukienda kwa sikiza nikuambie tafadhali.
I am from contacting the PC, the police constable. Huh?
Yeah.
Whatever you are telling me about your OB, I even have your OB number. The case which is there, it is an assault case whereby you went to rescue a child. Have just listen to me very clearly, yeah? Because I want to draw. And it is here. You have just explained to me before I ask this question again. So I'm just here just to clarify with you. You went to rescue a child. So you are the rescuer.
Yes. And I was assaulted.
Am I correct?
Yes.
You were assaulted. Is that correct?
Yes. Yes.
So the purpose of you being assaulted, you are the one sent by Madam Nancy to rescue a child.
Yes, correct.
Am I correct until there?
You are correct until there.
So you went there complaining that you were assaulted as you are rescuing the children. Am I correct?
No. I was assaulted in front of a shop, not when I was rescuing the children.
What was the purpose of the assault?
Oh my God. So you're asking me why the gentleman assaulted me? Is that the question?
Yes.
What was the purpose of the assault? I've never heard something so oxymoronic, sir. But what do you mean to ask why I was assaulted?
Indulge me. Indulge me. You cannot be assaulted if you're just walking on the road.
So thank you, officer. Thank you. Thank you, my learned friend.
You cannot be assaulted while you're just walking on the road.
Listen, listen.
No, hold on, hold on.
I was actually on the side of the road.
The motive notwithstanding, the issue is the assault.
I was actually in front of a shop. Okay?
Okay.
It is all recorded. The officers at Inuka have the recording. I was sitting.
I think
Wait, wait, Judge Berry, just wait, please. I was sitting in front of a shop, away from the family home, away from everything. And the gentleman came. Wait, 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 officer.
Okay.
Yeah, here tunachukwanga mic. Kila mtu na mic yake. The gentleman came carrying a hammer and a big rod.
Ongea tu, mama, ongea. Yes, sir. Okay.
And she came looking for me. Okay? I was not anywhere near his house, anywhere near their estate. I was sitting in front of a shop, a public space. Thank you.
Thank you for indulging me. But
Now, Mr.
Yeah.
Onyango,
Mr. Berry, Mr. Berry, you just joined, eh? So please, can you relax? Because I'm asking the complainant.
Now, shida yako officer ni kuambia watu wa relax.
No, but there's an issue here.
Don't tell people here to relax.
There's an issue here.
Bwana, hapa sio office station bwana.
There's an issue here. There's an assault.
Wacha kuambia watu wa relax.
There's an assault. Reason notwithstanding. There's an assault.
Yes. So the reason
It is an
Reason notwithstanding.
Okay.
There's an assault.
Okay,
What is the purpose of the assault?
We need to the act.
The purpose of
There's an assault.
What is the purpose of the assault? You cannot be assaulted without a reason.
Okay, let me answer that. Barry, let me answer that. The reason for her to be assaulted was because she was going there to rescue those kids. Thank you. That is the primary goal.
Okay, thank you very much. Sawa sawa.
Okay.
Okay. Thank you very much. Have a good day. And have a blessed day at the
So I wanted to answer, I wanted, officer usishuke kwanza hapo kidogo, dakika moja tu, don't even drop. Kidogo tu. I want to answer Tata Esi. I like answering people. Tata Esi, ukienda kuripoti kesi yoyote ni kwamba kwa mfano Lady Jacqueline alienda pale kuripoti ile ya kwamba amekuwa assaulted, ataulizwa huyu mtu alikuwa na assault kwa nini na akujui na wewe mjui, unaelewa? Andika ripoti yake pale, nilienda kwa sababu nilikuwa nimetumwa Na mama ya watoto nifanye nini? Nikuje nichunguze mashtaka kadhaa wa kadha wa kadha. Ndio ule baba akashikwa na hasira akani assault. So OB itaandikwa moja tu peke yake, hakuna OB mbili. Just wanted to clarify on that.
Thank you. Thank you. That's what hiyo ndio officer walituambia.
So officer anaweza tuambia.
Ngoja,
That is what they said. That is what they said. That hakuna venye itakuwa OB mbili na kesi ni moja. Waelewa?
Right.
Yeah.
That is right.
Mr. Raf,
So nani Onyango unaweza kuclarify hapo?
Ngoja. Raf, nilikuwa namuuliza so
Mr. Raf.
Yes, sir.
hakuna kesi alienda kuripoti ya watoto.
Ngoja nataka ujibiwe, nisikupoteze. Since now we have active officer kwa ground. Onyango, it make sense?
It does not make sense because these are two different cases.
Okay,
Thank you.
Allow me to finish. If she went there to report any child case, she usually has to go to gender unit.
Yeah, go
Gender unit will now forward you to the Child Protection Services.
Correct.
So that is one.
Yes.
So this case was never in the gender unit.
Yes.
Two, the constable shall explain herself. Madam Lady Jacqueline will explain herself. And if it is the mother, we can get in touch with her. So let me not just waste your time. I just wanted her to confirm for me whatever she had said earlier, which she already did and you already clarified. Huh? Being this is a court, I respect the court.
Thank you very much. Yes.
So thank you so much for your time. Unless you have any question before I just continue with my daily work.
Thank you very much.
Thank you. Thank you, officer.
Thank you very much, officer. Before you drop, I wanted to clarify this because I'm a judge and I know how I answer things and how I talk. I referred that there wasn't any other case ya kuchukuliwa OB kwa mtoto since Lady Jacqueline did not have any grounds ya kuripoti hao watoto. So she went there primarily to report an assault. So she could not get any other OB. She would have been given that OB ya nini? Ya assault. That's why Nyambura, PC Nyambura waliambiwa na OCS pelekaneni kule kwa gender, kule kwa, sorry, kule kwa children ndo waende wakasukue kule kando. Because she did not go there primarily kwa ile kitu alikuwa ametumwa. First of all, alienda polisi akapiga tu picha na akarudi akaenda kuface wazee wenyewe kule, akaenda kule kwenda kupigwa nyundo, kusulubiwa kama Yesu msalabani. Let the truth speak. Let Jacqueline, ningekuwa mimi ndio prosecute na kufunga asubuhi mapema. Thank you.
Sawa, asante judge.
Okay, sawa sawa. Thank you so much.
Haya.
And thank you for your time.
You are welcome.
Jaji Raf, sasa unaona kasomo yangu ya class 2 at least ina make sense.
But you're not asking the right questions. Because you don't listen to what
Ni mambo na right question. Nilikuwa nataka kujua kesi zilikuwa ngapi, zikatumia OB moja.
Hii kesi ya mtoto haikuna mahali iliapia nawe.
Nilikuwa nataka tu clarify hivyo, hakukuwa na. Hebu niambie pole.
Maanake Huyu alikuwa mpoka TikTok kwa sababu gani? Mtu anataka kupiga na nyundo na wewe uko na kamera kwa TikTok hivi. Si utakimbilia uhai wako. Lakini because nataka tumchangie.
Lakini hiyo content imebamba mpaka tumekuwa na ofisa kutoka kwa station leo asubuhi guys.
Alikuwa mboka. Alikuwa mboka huyu nawe.
Yaani Cinderella wewe banga na polisi real.
The live is Alicia reporters.
Na mimi kama wakili wa
The live is being watched.
Acha Okay, nani Cinderella chukua microphone sasa.
Being watched. Nataka nikupruvie. We are being watched.
Yes.
Hebu tupruvie, tupruvie, tupruvie.
Huyo huyo tupruvie. Wewe wajua ngoja.
Ni ukweli by the way
Prove it.
Ngoja ngoja kwanza Cinderella.
tunawatchiwa hata kutoka huko huko.
Unajua huyu jamaa walikuja hapa mbele ati polisi polisi, kwambia hata Ruto tunaweza mleta hapa. Guys, anybody kwa hii koti. Twende nalo tupruvie.
Aya, mama mtoto amesema ako hapa.
And people have a different opinion about Lady Jacqueline and the Nancy.
Yes.
Do you understand? And they are failing to see the truth.
Yes.
You get? Like this data analazimisha kukuwe na makosa kwa OB, na hata kama kuna makosa kwa OB si makosa ya Lady Jacqueline.
I will tell you the I will tell ngoja kidogo.
You understand? Na wale officers wako Mombasa, they have not done anything wrong.
Jaji, wacha amalize hata wewe. Po.
The officers in Mombasa have not done anything wrong. Manake baba mtoto alipiga Lady Jacqueline. Lady Jacqueline kuenda obviously alisema nimepigwa na nani na huyu mtu amenifanya hivi na hivi nini na nini, na alikuwa amefanya hivi. Ofisa hizi andika ati sasa OB ya hapa na OB ya hapa, ataandika moja, na ofisa aliprefer assault. Kufikia hapa kuna makosa tata Esi. Kufikia hapa kuna makosa.
She was there, Cinderella, let me answer you. She was there illegal.
Yeah.
Kwa sababu angefika Mombasa Achukue OB aseme mimi ni ofisa ya watoto, nimetoka Nairobi, kuna kesi na hii na hii ya watoto. Aandikiwe first OB ilikuwa imempeleka Mombasa ni ya watoto, si ya kupigwa. Angepigwa huko angeuliwa, huyu ndio angekuwa na makosa kwa sababu ameenda kwa nyumba la wenyewe bila
Haya, si kwenda kwa nyumba ya mtu.
Sasa mimi nikujibu. Lady Jacqueline, ngoja.
Si kwenda kwa nyumba ya mtu. I never went to the house.
Ngoja tu Lady Jacqueline. Wacha mimi nimjibu. Wacha mimi nijibu Tata Esi.
Hapo ndio uko wrong, si kwenda kwa nyumba ya mtu. Na hiyo recording ilikuwa
Wacha nijibu Tata Esi.
Hata kama okay, huku
live kwa TikTok. Tulikuwa live kwa TikTok tata.
Wacha nijibu Tata Esi.
Hiyo kitu najaribu kufix
Ni ukweli.
Tata Esi, Lady Jacqueline, wacha nimjibu.
haitaingiana mama. Haitaingiana.
Wacha nimjibu.
Hii koti yenu hata hamwezi elewi.
Wacha nimjibu. Wacha nimjibu Tata Esi.
Nauliza ulipigiwa Kisumu ama ulipigiwa Mombasa? Ngoja Black Cinderella. Ulipigiwa Mombasa ama Kisumu? Ulipigiwa Mombasa. So ulikuwa hapo pahali ukituma watoto.
Yo, msilazimishe Lady Jacqueline akuwe na makosa.
Endeni muite mama yao. Endeni muite watoto.
Guys, msilazimishe.
Na alikuwa amevaa panti ya black. Alikuwa amevaa panti ya black guys, msisahau hivyo.
Lady Jacqueline, wacha nimjibu.
Ilikuwa panti ya black. Yeah, ilikuwa ya black.
Wacha nimjibu.
Tuko na evidence. Alafu
Wewe Tata Esi, Tata Esi, you are very right.
Sasa hiyo ni umetoka, wacha ngoja.
You are very right in what you are saying.
But mnataka life ni
However, ngoja kwanza Tata Esi, you are very right in what you are saying. However, uko kilomita 10 na hata tujaanza. Si huyu ameweka OB ya assault. Si baba mtoto atakuja aseme huyu amekuja kwangu. That is the meaning of the OB. Wewe umeenda kilomita 10. It's not needed at for now. OB ilikuwa imewekwa for
Alisema alienda
Amerudi, amerudi.
investigation.
kuokoa watoto. So hata
You want to talk about the mtoto,
Rudisheni officer.
bila OB.
baba, mama. It's not possible, guys.
Haya. Rudisheni officer aulize kama
Mi hapa sipendani na Lady Jacqueline, but sikuji hapa kumwekelea ama kulazimisha kuwe na makosa.
Mimi hata sikujua tupendani, tuliacha kupendana lini?
Mi sikupendi, ulinikosea.
Kwa sababu nilitetea magifta.
But siwezi kuja nikuwekelea ati nilazimishe kuna makosa.
Sasa mimi nitakula mawe hii TikTok. Nitakula mawe hii TikTok wewe. Nirudi upande yako ama nirudi upande ya magifta wewe koma.
Haina shida, haina shida.
Ana Miriam, saizi kama naambiwa nachuza na Miriam ama Jessica nitaku nini under the bus alafu nitakwambia pole kwa inbox.
Lazima yeah, lazima utakula
Nakwambia tu pole kwa inbox nasema sis.
Ni sawa na nakuchukia, nakuchukia kabisa kwa maisha yangu yote.
Thank you. Pole pole lakini basi pole.
Yes, pole, haina shida.
Lakini
Nani Rafmuli sikiza, Rafmuli sikiza.
Yes.
Mimi nikikuja hapa nilikuwa najua Lady Jacqueline amekula do. Unaelewa? But nikiangalia hiyo vitu vyote mpaka nika figure out before hata mfigure out Dimelin ni nani, nimejua nani alichukua do. Important hapa tufuate mwenye alichukua pesa.
Lazima hiyo pesa irudi.
Chuki yenye tuko nayo na Lady Jacqueline tuweke kando.
Lazima irudi.
Huyo the real person apatikane. You understand? That's the most important thing because sisi wote ni TikTok locals na mtu anatuzunguka na sisi ndo tutabear that problem. Unaona? So ni vizuri tushikane tupate Dimeli na huyu ndo Dimeli and she's contacting me right now, ananitumia picha ya askari mwingine ati ndo nifungue mic hapa niseme ni huyo askari.
Thank you. Thank you.
I'm not a fool. Dimelin, I know you from 2024. Mimi nakuambia hivi, pesa utatapika. Nimekuja na IPOA, nimekuja na EACC na Chief Inspector DCI headquarters. Utatapika hiyo pesa because you cannot come here and paint TikTok locals vibaya.
They took advantage of our platform. She took advantage of our platform.
Now Lady Jacqueline, huyu mama mwenye ako na mtoto kuna kitu hajaelewa.
Akatarget a victim.
Do you understand? Wakati ulikuwa police station you had Jashli and you had the other ladies wa polisi, right? So yeye hakukuclarifyia kama ni Dimeli ama nani. You understand?
Nilikuwa hapana, kwa station sikuwa na Jashli.
Asikufix kwa kitu yenye hujui.
Jashli alikuja kwa children's office, waelewa?
Jashli
Station nilikuwa tu na nani? Nilikuwa tu na nani security yangu mwenye ilikuwa Swale. Okay? Swale pekee ndio nilikuwa naye kwa station. But huko kwa children's office nilikuwa na Jashlin, nilikuwa na dadake Agatha, dadake Nancy na huyo mubaba pia, baba watoto pia alikuwa na marafiki wake wenye wasapere wengine walikuwa wanaongea lugha yao.
Comment section.
Hata yeye alikuwa na hawa marafiki zake. Yes. But Jashlin never came to the station.
Comment section, I'm so sorry to disappoint you. I'm so sorry to disappoint you. Mimi nataka Lady Jacqueline achape kiboko sana na afungue korokoroni, lakini kwa makosa amefanya. Unasikia? Kama hajafanya makosa, I'm not here to implicate somebody nilazimishe. Una understand? So poleni sana kama mnaona mimi ni kierere, but mi nasema hivi. Judge Rafmuli, hii panel tutaka TikTok law courts peke yake. Do you understand?
You.
Wa maoni wa nini watakuja baadaye, wakae comment section because hapa watu hii live inafollowiwa, things are being taken on note.
Thank you.
We are answering questions and we have all the right to remain silent.
You understand? So whatever we say or you or do will be used against us. The whole TikTok law courts. You understand?
Yeah.
So please tutole panel zingine za kierere.
Yeah.
Tubaki tu hapa watu wa law courts. Hapo
Aya, wacha ni drop, let me drop everyone else. Let me drop everyone else.
I'll agree.
Na complainant maybe abaki.
Thank you. Thank you so much.
Complainant abaki.
Allow me, Mrs. Van, to drop you, darling.
Hapa Boxes
Miami. Miami, allow me to drop you, please. Thank you.
Boxes zikwe only for officers.
So those are the only people. Muhatsi alikuwa hapo kwa request. Muhatsi.
Yeah, this is all about law courts sasa.
Yeah, Muhatsi yuko wapi? Senior Counsel.
So
Senior Counsel Sunday.
Tukiendelea kufanya hivyo goes, si jina ni kubwa. Nancy, umefile hiyo kitu because officer anangojea pale hiyo reference i reflect. Nancy, God's chosen.
Let me call Muhatsi.
God's chosen. Umesha file because that was our primary thing.
Niko on process Muri, eh? Ndio nimeingia kwa saa hii na nilikuwa nataka kuuliza nini, kuuliza ofisa swali hapa kwa sababu kuna direction ziko mbili hapa.
Hiyo Ndio sababu saa ile nilikuwa nakwambia aje, do you need our guidance? Ukasema najua. So nilikuwa nataka akuguide hapa polepole.
Juu nakwambia sikukuwa niko settled na sikukuwa nataka mahali niko na interruptiwa na kitu. So I'm here.
Aya, atapanda. Aya, officer atapandishwa hapa kuguide vile utalogin hapo ndani. When I say no my people, I know my people.
Ziko mbili hapa. Kuna hii inaniambia who is currently DCI in Kenya? What is the difference between DCI and CID?
Si ujibu.
What is the CID police in
Judge Rafmuli.
Yes.
Kenya?
Ndio tusiekae kama tulimguide.
How much do you DCI have in Kenya?
Yeah.
Edwin akuja amfanyie whatever because Edwin should not even be in our courtroom, by the way.
Yes, Edwin akuja amguide.
I'm sorry to say that to you, Officer Edwin. You are not supposed to be here because officers don't prosecute cases on social media.
It's actually quite dangerous, and in my view, it's quite dangerous for him to be anywhere around.
It's quite dangerous to have him here, please. God chosen, Officer Edwin is coming up to guide you on how to make a complaint, please.
Guide you. Yes.
Your Honor, the senior counsels are not picking calls.
Kwa hivyo
I've called Senior Counsel Mohatsi.
They will be here.
I've called Senior Counsel Sunday. Both of them are not picking. But I believe both of them are here. Senior counsels, if you're here, Pandeni. Thank you.
And in other words, guys, I think pale tumefikia saa hizi kina mali safi, manalizers, kibarua kiko, yani tunapenda kweli kweli. Hii wiki inaenda vizuri vile vile takikana.
Oh, Sunday anafanya.
Unaonaje Blackberry hapo kwa commercial break?
Hello, Senior Counsel.
Unaona?
Good morning.
Ngoja kwanza.
So the judge has just summoned you to court. Can you come?
Yaani Masitaka imekuja kusema ati Lady J ni mwizi.
Now, the issue is that of Nancy, Mama Kenjeri. However, your presence is required in court. Kindly.
Is it right now?
Yeah, are you at work?
Yes, I've been at work. Hata jana, it's that you didn't communicate earlier.
Yeah.
But let me see what I can do.
Okay. Okay. If you can come and mute, that's fine. I will tell you for how long. He's here. The judge is here. Just come. Okay. Aye. Aye. He's coming. That's Sunday, Senior Counsel.
That's okay. Lady Jacqueline, just remain calm. Judge Rafmuli, Berry Black, let us compare notes here, right? Judge Rafmuli, Prosecutor Berry Black, you understand? The lady here, I was giving you guys historia, but Rafmuli wewe. Anyway, let's continue.
Hapana, wajua wote kwambia, you don't know how I operate. Lady Jacqueline knows.
Even mimi sawa.
Hata Blackberry anajuaga vile na operate.
Hata mimi namjua.
Mimi sawa.
I don't take it personally at all.
Unajua vile because that's how I operate.
Yeah.
Kwa sababu gani? Acha kuibia siri yangu. Pengine ukienda kufungua Okay, sawa.
No, Judge, you don't need to though. You don't need to. Yeah, you don't need to.
Because
Wacha tuendelee. Kila mtu we are three judges, all of us wako na different ways of operating, right?
discuss it. Yes.
Like me, I'm always confused until I arrive, ndio mtaona penye naenda, right?
So, most of the times, most of the times,
Now I'm saying this, Judge Muli, you guys were here. You guys were here. Muli, ngoja. You guys were here, right? Mulikuwa mnafanya kesi yenyu. I stayed away juu nilikuwa nimefura, but I was following. Unaelewa? When the lady complaining alikuja hapa juu akafungua DM, I already figured out the thief. Una get? I was on live. Na nikaambia watu wangu, wait a minute. This is somebody I know na namjua na hivi na hivi. Unaona? Na nikasema vizuri hapa Lady Jacqueline atakuwa hata hajui Dimelin Alienda behind the tent.
Ami sikujua.
Nancy, if Nancy you can state that Lady Jacqueline alikuambia ukuwe in communication with D, kuja uweke hapa hivyo evidence.
That it was a lie.
Lakini kama unajua ulitrust D na mwenyewe ukawachikanisha ukafikiri wako pamoja, usilazimishe Lady Jacqueline aonekane mwizi. I'm here, Lady Jacqueline naweza sema ni mwizi but hajai niibia. Okay? So ukikuja useme ni hivi na hivi tutakusikia. But for now Rafmuli, kuna confusion hapa. Huyu alikuwa anaongea na mtu kwa DM. TikTok Law Courts comment section tutetee. TikTok Law Courts, you can name our senior counsels. You can name our officer. It is only one person who is our officer and that is DCIO Jacqueline, lakini tulimfuta. Unaelewa?
Yes.
So msituwekelee makosa ya wizi while our members of TikTok Law Courts wanajulikana. There is Judge Rafmuli, the senior judge. There is Judge Auka, the whatever siku hizi ni askofu. There is Judge Black Cinderella. There is Prosecutor Berry Black. There is Prosecutor Lady Jacqueline and our fake DCIO. We have a fake DCIO That is Jacqueline.
Who was also doing The same things huyo Dimelin amefanya.
Yes.
DCI, that DCIO was also kularing
Walikuwa nakula pesa walikuwa mikora.
pesa za watu na hii koti we don't charge. That is why hata kwenda Mombasa siku charge mama mtoto pesa.
And we dismissed we dismissed DCIO Jacqueline. Yes, we dismissed Lady, we dismissed Jacqueline for that.
Yes, that is why she did not pay me for anything.
Acha niwachekeshe. Wacha niwachekeshe.
You know?
Niliwapata pale kwa Mwakio na mimi tunajua najifanya kondo, nikapanda hapo juu. Kina DCIO kila mtu wakaanza kuitana waizi, hata huyu mama akanitukana, nikamwambia situkanani.
The junior prosecutor is here.
The thing.
Nimekuja juu mmesahau kunitaja junior prosecutor.
Our junior prosecutor is here. So Lady Jacqueline, for our complaint,
Huyu ni mlevi. Umechelewa kesi kubwa kubwa huyu.
Yes.
Wewe ni wewe na wewe ni recovering alcoholic.
Nancy's complaint.
You should not be out here judging people.
Ndo nakwambiaje?
Madam Prosecutor, welcome. I am Judge Cinderella, continue.
For Nancy's complaint to me, let me tell you, Judge Rafmuli and my fellow legal people on TikTok, yeah? For her complaint, it's not gonna be automatically Lady Jacqueline is involved because she had the number of Lady Jacqueline. She was aware Lady Jacqueline is in Mombasa, na angeuliza tu nitumie hii pesa kwa hii namba because Lady Jacqueline ni mwizi tunamjua, but anakuanga na M-Pesa namba yake na inajulikana guys.
Imagine.
Tusimwekelee vitu zingine. Dimeli ni askari amejificha hapa na hata ni makosa sana yeye kuitwa askari because anaharibia Kenya police.
Judge Cinderella, unajua naweza kupeleka kotini kwa kuniita mwizi, unanijua.
Eh, ni kamwizi tu.
Mpaka uprove ya kwamba nilikuibia. Eh, usinicheze.
Lakini acha tuongee hapo kidogo.
Lady Jacqueline, kwa M-Pesa, kwa M-Pesa nachukuanga pesa kwa namba yako.
Endelea, endelea guys.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.